Roho ya Nzopata. Ehe. Ndola leo mnasemaje wani? Nimefika sasa hivi mwenyekiti wa roho mbaya, roho ya Kenya Kalilo. Niulizeni mnataka nini? Semeni.
Malwe, hebu kwanza tuambie.
Ehe.
Leo mnapindua meza. Uhakika wewe upo?
Leo mwenyekiti wa roho ya Kenya Kalilo, roho ya Nzopata, nimetoka Oslo mpaka Dar es Salaam. Nimeshindwa tu kuunganisha ndege hapa kwenda Ndola. Ila lakini mitambo yangu yote imekamilika vizuri kabisa kule Ndola, kwamba tunapindua meza kibabe. Lakini jambo la muhimu kabisa ambalo nimekuja nalo leo ni issue. Kuna mtu anajua maana ya issue? Issues ambazo wanawapa kila siku ndio naenda kuzitoa Iringa tarehe 4. Ila leo meza tunapindua kibabe. Haji Sunday Manara swalama. Anakuuliza tena swalama. Yaani nyie leo mpo Kagera mnacheza na di Africa Republic Deal, mlicheza na Deal Kagera, lakini sasa hivi ndio Deal nani sijui. Lakini nataka ufahamu kwamba kuna watu waliweka kambi South Africa. Unafahamu eh? South Africa sasa hivi wanacheza Mwanza, wanacheza Kagera. Ila kuna watu waliweka kambi Morogoro, sasa hivi wako Ndola. Ndio ujue tofauti ya vitu, upime tu kwamba kuna vitu kwa tofauti. Kuna watu leo wanaiwakilisha taifa, wanaliwakilisha taifa. Dai Yanga Africa, mabingwa wa kihistoria katika nchi hii, wanaliwakilisha taifa Ndola. Kuna watu waliweka kambi South Africa, wanaangalia kwenye video. Kuna swali lingine brother? Una swali brother? Issue ni stand up comedy show ambayo inaenda kufanyika Iringa tarehe 4, ambayo itakutanisha ma comedian wengi kabisa ambao watu watakuja kuenjoy kabisa. Comedians, a lot of comedians kutoka Tanzania ambao watakuja kufanya stand up pale. Kila mtu atapata muda wake wa kufanya stand up katika stage ile. Kwa hiyo ni inaitwa Issue Asa Stand Up Comedy, ambao kila stand up comedian ambao ni ambassador wa Asas atapata fursa ya kufanya stand up kwenye Issue. Itakuwa ni tarehe 4 mwezi Oktoba pale Iringa. Manara nikikutana naye nitamwambia jambo moja kwamba sisi tuko Ndola, nyinyi mpo Kagera, basi.
Yanga sasa imepata msemaji.
Ehe.
Messi kwenda kwa mawapi na sasa hivi tukafanikiwa sababu tumepata mtu ambaye
Swala sio usemaji. Swala sio maji. Swala ni football. Kwani alikuwa anacheza uwanja? Uwanja ulikuwa unachezwa na Antonio Nugaz, kila mtu anajua. Matangazo yake yalikuwa anaujaza uwanja. Manara ni mtu alikuwa kishada tu anakaa mbele. Alikuwa si mtu ambaye yeye ndo anaujaza uwanja. Uwanja Taifa ulikuwa unajazwa kwa jingo na matangazo ya Antonio Nugaz. Kwa sasa kaja Yanga, kaja kwa wananchi wenyewe, wananchi wanaoijaza nchi. Kwa uwanja tutajaza sisi, kwa wao waende. Sasa kama yeye alikuwa anajaza uwanja, haujaza uwanja na ndanda. Kama yeye alikuwa anajaza uwanja, haujaza uwanja na Lipuli. Yeye haujaza uwanja, haujaza uwanja na mbao, black basketball. Ndio nataka ujue kwamba uwanja ulikuwa unajazwa na matangazo. Everything product inahitaji matangazo. Na sisi ndio wenye kitu wenyewe wa roho ya Kinyangalilo, roho ya Nzopata, roho mbaya. Tunaenda Ndola, tunaipindua ile meza kibabe. Kibabe.
mashabiki wa Katapila wanashuka afu mashabiki wa Yanga wanapanda.
Shauri zao wafe kabisa. Yaani mashabiki wa mikia wa matopeni sijui nini wafe. Black basket kabisa. Wananiza, wanafanya nini? Yaani wewe kama Nikuulize wewe mshabiki wa Simba una shughuli gani sasa hivi? Wewe mshabiki wa Simba una shughuli gani sasa hivi? Una shughuli gani? Unashabikia nini yani? Ligi tulia wewe, natoa dawa hapa. Ligi iko moja tu, ligi ya machampion. CAF. Ngutulini wacheke kidogo. Ligi iko moja tu. Machampion. African Cup of Nations. Yani hiyo. Hiyo nyingine, hii ni wa hapa hapa, wa hapa hapa, wa hapa hapa, wa hapa hapa, wa hapa hapa. Mkitoka Kagera mnakwenda wapi? Yani hamna safari. Hii Terminal CD, hebu waonyeshe kwanza Terminal CD hii kwanza. Waonyesheni kwanza. Hii Terminal CD wanaopanda ni Yanga tu. Simba kule. Kule. Na tukiamua tunakataa. Hamna ndege, wapande basi Ubungo, Mwanza, Kagera, Shinyanga, Mwanza. Sisi ndo mabingwa wa kihistoria wa nchi hii. Unazungumza hii. Yaani mtu sasa hivi mzungu akitokea, who is the cup, champion sijui nini na nini na nini, mzungu akitokea sasa hivi anaambia bwana sasa hivi nchi hii kuna mtu mmoja tu anawakilisha kwa kimataifa, mmoja tu, da Yanga Afrika. Wananchi leo nataka nikwambie Jumamosi leo ndio nimetua mimi sasa hivi. Vaa jezi yako ya da Yanga Afrika, kula kipenzi. Kula kipenzi kama Zahera, Mwinyi Zahera, kula kipenzi, lazima ule kipenzi. Kula kipenzi. Au sio bwana? Vaa jezi yako ya Yanga, pendeza. Leo tunapindua meza kibabe.
Ikatokea tukaacha tukashindwa kupindua.
Tunakuja kuchukua ubingwa. Wote tusipindue meza kivipi? Yaani wewe unavyoona wewe au unachenga kwenye macho yako? Mchezo nini bwana wewe? Kuna mchezo bwana hapa? Huo mchezo unakwambia uko wapi? Sisi tunaenda kupindua meza kibabe. Wewe unasema habari za mchezo. Sisi tunapindua meza kibabe. Meza kibabe, meza kibabe. Nimemaliza. Mwenyekiti wa roho mbaya, roho ya kinyangalilo.